Saidiwe kisaikolojia, yaani kisaikolojia, kwa sababu saikolojia yake ishapotea, na
Vizuri kabisa. Dada pisha kidogo. Yaani
Tandale huku kapitaje?
ikiwezekana viongozi wa dini watumie fursa hii wa kumwombea.
Wanakuja sana.
Inawezekana sio yeye mapepo tu.
Huyu ni mwenyeji hapa Mapinga.
Ya Mungu nasema.
Huyu mtoto anakujaje?
Yaani hapo kosa kubwa nalo wazazi.
Si anatembea.
Anatembeaje? Anapanda daladala?
Ndio aliyeibiwa simu.
Huyu ndo aloibiwa simu.
Mtoto kama utamshindaje mzazi?
Subiri. Huyu ndo aloibiwa simu na huyu dogo ndo aliyefanya uhalifu huo. Ni mtoto mwenye miaka 8 amefanya tukio kubwa la kuiba simu ya Tecno smartphone yenye thamani ya shilingi 200,000 na kitu.
Wasinichukue mimi mwenzangu.
Sasa umri huu ameweza kuiba simu leo hii, lakini mwenyewe tumemuoja, amesema kwamba sio tukio la kwanza.
Wasinichukue mwenzangu. Mzima.
Amefanya tukio la kwanza Magomeni, akawekwa ndani kituo cha polisi Magomeni. Amefanya tukio la pili, baada ya kumuoja anasema alifanya tukio la pili la kuiba 15,000 kwenye wakala wa pesa wa Tigo Pesa, akapelekwa Urafiki. Amefanya tukio la tatu akaiba tena pesa kwenye wakala wa pesa, akaenda kituo cha polisi Mabatini. Na leo hii kaja Tegeta akiwa anashirikiana na wavuta bangi, anavuta bangi, akiwa anashirikiana na wala unga, anakula unga, lakini pia ameweza kuiba simu na akaendeleza kuiba simu. Ni tukio la kusisimua kwa umri kama huu wa kijana mdogo kama huu. Wazazi tuamke, tuwalee watoto wetu. Sio kazi yetu kila siku tukiamka tunatafuta hela. Hela zina mwisho, lakini malezi ya watoto sisi wenyewe mpaka tumefika hapa tumelelewa vizuri. Kwa hiyo lazima tuchukue hatua, akina baba, akina mama. Kina mama tuache kujipodoa, tulee watoto. Tuache kujipodoa kina mama, kubandika kope tuache, tulee watoto. Kina baba tuache masuala ya kutafuta tafuta wanawake huko mabaa, tulee watoto. Tukiwalea watoto Mungu atatulipa. Leo hii mtoto huyu miaka 8 anafanya matukio haya. Akiongezeka miaka 8, 16, si atazidi kufanya matukio ya hatari katika nchi.
Tumia bastola tena.
Mungu amnusuru huyu. Taifa hili la watoto wa namna hii ni la hatari. Kwa hiyo Mungu amnusuru huyu na watoto wengine pia. Tupambane kuhakikisha watoto hawa tunawalea vizuri. Nimemaliza. Mimi kiongozi wa vijana, mwenyekiti wa